Azam Media Limited inayojivunia chapa yake bora ya Azam TV chini ya umiliki wa kampuni za Bakhresa Group inatimiza miaka 10 ya mafanikio katika huduma nzuri ndani na nje ya Tanzania, ikitanua mbawa zake katika nchi kadha za Afrika kama Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na Zimbabwe. Ili kumpa mtazamaji picha angavu, Azam TV imewekeza katika teknolojia ya kisasa ya kurusha matangazo kwa kipimo cha pixel 1920 kwa 1080, yani Full High Definition HD. Ndoto iliyoanza mwaka 2013 iliitambulisha Azam TV kuwa televisheni ya satellite ya kwanza kuendeshwa na kumilikiwa na Watanzania.
Nina uhakika uwekezaji huu utakuwa chachu ya maendeleo na ufanisi katika sekta ya habari na utangazaji hapa nchini Tanzania.
Miaka 10 ya Azam TV imeinua ubora na hadhi ya michezo Tanzania, tukitumia teknolojia ya kisasa ya kurusha matangazo ya soka kupitia chaneli zetu maalum na angavu za maudhui ya michezo na kuifanya ligi ya Tanzania bara kuwa miongoni mwa ligi tano bora zaidi barani Afrika.
Wakati wa goalkeeper anashangaa mpira umepigwa tobo. Akaipiga kweusi kule.
Ligi Kuu Tanzania bara ndio pekee kusini mwa jangwa la Sahara ambayo mechi zake zote 240 zinaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga kwa ubora wa hali ya juu. Mkataba wetu wa matangazo ya Ligi Kuu Tanzania bara wenye thamani ya shilingi bilioni 225.6 utakaodumu hadi mwaka 2031 sio haba.
Prince Mpumelelo anajaribu kuweka ndani nafasi.
Tulipoingia kwa mara ya kwanza mwaka 2013, tulianza na mkataba wa miaka mitatu wa shilingi bilioni 5.4. Kama vile haitoshi, tumekuwa tukitoa kiasi cha fedha kwa ajili ya haki za matangazo ya timu zote za taifa Tanzania, pamoja na kuinua michuano ya kombe la shirikisho ya Azam na kombe la Mapinduzi Zanzibar.
Karim Mandonga kwenye matatizo.
Tumepiga hatua zaidi kwa kukuza mchezo wa masumbwi maarufu kama vitasa, huku mabondia wetu sasa wakiwa wanaheshimika ndani na nje ya nchi. Azam TV imekuwa mstari wa mbele kuwatambua wasanii na kuinua tasnia ya tamthilia na filamu za Kitanzania kupitia chaneli yetu ya sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Kwa niaba ya viongozi wengine wote, tungependa kukushukuru kwa utendaji bora wa kazi.
Uhondo wa tamthilia za kigeni zilizotafsiriwa na kunakiliwa sauti kwa Kiswahili ni kivutio kikubwa katika chaneli ya Azam 2 HD. Kwa wale wanaopenda maudhui ya Kiingereza, chaneli yetu ya Azam 1 HD hukata kiu yao.
UTV ipo nawe popote.
UTV ni chaneli yetu ya bila malipo ambayo licha ya uchanga wake inazidi kunoga kwa vipindi bora vya habari, matukio ya kitaifa na kimataifa na maudhui mengine ya kukidhi hamu ya familia nzima. Saa 72 mbashara katika uchaguzi wa mwaka 2015 na ule wa mwaka 2020 ni mfano halisi wa uwezo wetu katika kufikisha habari na matukio kwa hadhira yetu kutoka kona zote za nchi kwa wakati mmoja. Ubora huu utaupata pia UFM 107.3, redio yetu ambayo inazidi kujizolea umaarufu.
107.3 UFM, burudani zaidi.
Tunaifikia hadhira yetu pia kupitia Azam TV Max App inayokuwezesha kuangalia chaneli zetu popote ulipo duniani. Kurasa zetu za mitandao ya kijamii zinazozingatia ubora na maadili ni kivutio kikubwa kwa mamilioni ya watu wa rika zote duniani. Baada ya mafanikio ya utoaji huduma za televisheni kupitia satellite yani DTH, Azam TV katika miaka ya karibuni imewekeza kwenye teknolojia ya kurusha matangazo kwa kutumia minara yani DTT, tukiwa na minara mingi zaidi Tanzania. Sasa tunarusha matangazo ya televisheni kwa mifumo yote miwili. Azam TV inazingatia maslahi ya kitaifa katika maudhui yake. Ni kwa mantiki hiyo tumeanzisha kampeni ya kitaifa ya utunzaji wa mito iliyopewa jina la Mito ni Maisha Yetu. Tunalenga kuwekeza kwenye mabadiliko ya tabia za watu ili shughuli za kibinadamu zizingatie umuhimu wa kutunza mito ambayo ni tegemeo kwenye mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Nyerere, matumizi ya nyumbani, viwandani na kilimo. Kati ikianzishwa mwaka 2013, Azam Media Limited iliajiri wafanyakazi 141. Jumla ya shilingi milioni 97 zilipatikana kupitia kodi na makato mengine ya kisheria kwenda serikalini. Ilipofika mwaka 2020, Azam TV ilikuwa na wafanyakazi walioajiriwa 875, kati yao 658 walikuwa rasmi na 217 wa mikataba maalum. Pato kwa serikali kupitia kodi na michango mingine ya kisheria ikafikia shilingi bilioni 3.8 kwa mwaka. Mbawa zetu zinazidi kutanuka na sasa tunajitanua zaidi ili kuifikia Afrika yote. Hii ndio Azam TV, burudani kwa wote.
Azam TV miaka 10 tunasemaje?
Damdam daima, damdam, mito ni maisha yetu.
Na mito ni maisha yetu.
Wafanyakazi watakuja kutumaliza. Tarehe 17 ndo tutasherehekea rasmi. Sawa. Basi tumekupa pia fursa nawe mtazamaji, ni yapi maoni yako uliyetufuatilia kwenye matangazo ya Azam Media Limited kupitia taarifa ambayo imesomwa na Rahab Fred, umeyashuhudia zaidi, lakini sasa tupate maoni yako.
Tumepata vitu vingi vizuri na vipya, tamthilia Azam 2, Azam 1, kote tunapata tamthilia nzuri, haswa iliyoisha ambayo ilikuwa ni Ottoman pamoja na Etugu, zilikuwa ni nzuri na zina mafundisho. Vile vile tunaona sinema zetu zina vitu vingi vya kutufundisha, ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvioni kwa miaka ya nyuma.
Kwanza ligi yetu haikuwa live, lakini kwa sasa ligi yetu iko live. Sio ligi tu ya Tanzania peke yake, hata Afrika Mashariki na Kati Azam wanaonyesha matangazo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kitu ambacho miaka ya nyuma hakukuwahi kutokea, lakini tangu Azam ingie tunaona kuna vitu vinaonekana sasa hivi. Nafikiri Azam endelee kuwa wabunifu, waongeze vile vitu vizuri zaidi, ikiwemo kwenye tamthilia, kama kuna tamthilia ziongezwe zaidi.
Na mara nyingi tukiwa nyumbani, familia yangu inapenda sana mambo ya tamthilia na mpira. Tumekuwa tukifaidi.
Kwa sababu yale matukio yale muhimu ya kijamii yameguswa. Wale wanaopenda mambo ya jamii kama michezo, mko vizuri. Wale wanaopenda mambo ya dini, dini zote Kikristo na Waislamu, mko vizuri.
Yaani ni vipindi vyote ni vizuri. Mimi pia napenda kufuatilia tamthilia kama Garden Boy, naipenda kiukweli, na tamthilia zingine mbalimbali.
Mimi kwa kweli kwa Azam siongei kitu chochote kwa sababu Azam wamezidi hata TV nyingine zote kwa kweli. Hiyo nazungumza uwazi, na vipindi vyao ni vizuri. Pamoja na kwamba mimi sina kingamuzi cha Azam, lakini niko mbioni kukichukua. Azam wako juu kuliko TV nyingine kweli kabisa. Yaani miaka 10 ni ya kihalali kabisa. Sasa kama mpaka wamebuni mpaka kwenye mabasi wanaweka vingamuzi, sasa wao ni watu wadogo? Ni shida. Azam ni shida.
TV ambayo yani inatufurahisha kwa maana yani inaonyesha vitu vingi kuanzia michezo na kila kitu, kwa hiyo tunafurahia sana.
Niwapongeze Azam TV kwa uwekezaji ambao wanaofanya kwa taifa na wananchi kwa ujumla. Na imani kwamba watafika mbali zaidi na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu wafike mbali zaidi. Azam TV 10 daima damdam.
10 daima damdam. Azam TV, burudani kwa wote.